Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fih. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye amenijalia mimi na wewe kukutana katika siku tukufu. Alhamdulillah, ni yaumul jumua, si kwa uwezo wetu isipokuwa ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alhamdulillah tupo katika mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu ambao una kheri nyingi sana, una mambo mengi sana. Lakini pia ndani ya mwezi wa Rajab yako mambo matukufu sana yanapatikaniwa katika mwezi huo. Na ndugu yangu nikwambie, siku kama ya leo tukufu yaumul jumua, lakini iliyokuwa katika mwezi wa Rajab, ndugu yangu, kimbilia kutenda matendo yote yaliyokuwa mema. Matendo mazuri ndio ambayo yanahitajika sana ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab. Kumwabudia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ni amri ambayo inahitajika kila siku, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake na uwezo wake ameiweka miezi 12, lakini ndani ya miezi 12 iko miezi minne mitukufu. Ndani ya miezi minne mitukufu uko mwezi mmoja ambao tuliokuwa nao ni mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni mwezi ambao wa kupanda yale yote yaliyokuwa ya kheri. Panda ndani ya mwezi wa Rajab ili unapofika mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa mavuno, ndugu yangu Muislamu. Kwani ndani ya Rajab kuna vitu vingi sana ambavyo tunatakiwa sisi tufungamane navyo, lakini pia kuna mambo mengi sana kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatupasa kuyazingatia. Ndugu yangu, mwezi wa Rajab ndio mwezi ambao wa kufunga sana, ndio mwezi ambao wa kutoa sana sadaka, lakini pia ndio mwezi wa kufanya mambo mengi ya kheri. Kuacha kufanya mambo machafu ndani ya mwezi wa Rajab yanakusababisha upate thawabu nyingi mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukifanya madhambi ndani ya mwezi wa Rajab unapata madhambi mengi sana kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na Mola anatutaka sisi tuyakimbilie yale yote ambayo yaliyokuwa ya kheri. Anatutaka mimi na wewe tuyakimbilie yote ambayo yaliyokuwa ya kheri. Fastabiqul khairat, yaendee yale yote ambayo yaliyokuwa ya kheri. Ukiendea ya kheri utaona thawabu nyingi sana, utaona faida kubwa sana. Faida yenyewe ni kuuandaa moyo wako, kuiandaa nafsi yako katika kuyapanda yale ambayo yalikuwa ya kheri. Ukija mwezi wa Shaabani unatengeneza mazingira mazuri, na ikifika Ramadhani ni mwezi ambao tunachuma mimi na wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungue na atuzindue tuweze kujua fadhila za mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kupitia Al-Qur'an Al-Karim katika Surat Al-Hadid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema aya nambari 21, Allah Tabaraka wa Taala ananiambia mimi na wewe katika wakati huu. Anasemaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi as-samai wal ardi uiddat lilladhina amanu billahi wa rusuli dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Anasema Allah tabaraka wa taala, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, ay sari'u au badiru. Neno sabiqu maana yake katika mfumo wa lugha ya Kiarabu hutumika kwa mara tatu au mara mbili katika kufasiri. Imma utatumia kwa maana ya sari'u au imma utatumia kwa maana ya badiru. Kwa maana ya sari'u maana yake ni kwenda kuyakimbilia yale yote ambayo yalikuwa ya kheri. Na ndani ya kuyakimbilia tafuta sababu ambazo zitakusababisha upate msamaha kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah anatuambia sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, yani pambana haraka sana kuelekea nini? Sababu za maghfira, yani sababu ambazo zitakusababisha upate msamaha kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ziko sababu nyingi sana. Miongoni mwa sababu maradufu sana ni kutoa sana sadaka. As-sadaqa, tutfiu ghadabu rabbi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sadaqa inapunguza ghadab za Allah subhanahu wa ta'ala. Unapotasaddaq katika mwezi wa Rajab, ndugu yangu, unapunguza katika yale ambayo Mola wako subhanahu wa ta'ala aliyokuwa amekuandikia katika matendo mabaya, kwa sababu sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, tukimbilie haraka tutafute sababu zile ambazo zitatusababisha mimi na wewe kujitengenezea katika mfumo wa imani yetu itakayokuwa nzuri. Utafute msamaha kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala, na usikate tamaa kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala. La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Usikate tamaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usikate tamaa na rehma ya Allah tabaraka wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anafuta madhambi yote, yaghfiru dhunuba jamia. Mwenyezi Mungu anafuta madhambi yote, yanafutwa ndugu yangu, na unazaliwa ukiwa mpya. Wakati ni upi? Wakati ni huu sasa. Anza kutubia leo. Usiseme utatubia mwezi wa Ramadhan, la shawakalla. Anza kutubia katika mwezi huu, mwezi wa Rajab, mwezi mtukufu, ndio anza kutubu leo. Anza kuyafuta yale yote ambayo yaliyokuwa mabaya ulimkosea Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analileta tamko hili la kuonyesha nafasi kwamba ndani ya mwezi huu, mwezi wa Rajab, tufanye nini? Kule katika surati Tauba Allah tabaraka wa taala alipokuwa analeta tamko, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta idadi ya miezi ni miezi 12, lakini anakuja kutaja miezi minne mitukufu, alafu anasema aje? Fala tadhlimu fihinna anfusakum, na wala msifanye dhulma ya kuidhulumu nafsi yako ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab, au ndani ya miezi mitukufu, usije ukaidhulumu nafsi yako. Ndugu yangu Muislamu, huu ni wakati mahususi kwako wewe kuweza kutumia nafasi ambayo iliyokuwa adimu kabisa katika nafasi adimu. Mwezi wa Rajab ni mwezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Rajab ina harfi tatu tu, ina rau, ina jimu, lakini pia ina be. Kwa maana rau kwa maana ya rahma, lakini jimu kwa maana ya jawabu, kujibiwa maombi yetu, alafu be kwa maana ya baraka. Mwezi huu una harfi tatu. Harfi hizo tatu zikufungue kwa kutambua kwamba ipi nafasi yako kama Muislamu, ipi nafasi kwa kumrudia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man la yurham la yarham, asiye warehemu watu hatorehemiwa, asiye wahurumia watu naye hatohurumiwa. Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa hurma, Arrahim huwa Allah. Mwenyezi Mungu ni mwenye kutuhurumia juu ya yale yote ambayo tumeyatenda. Kwa nini usirudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ukataka msamaha, ukataka kujitakasa na kuwa mtu uliokuwa mzuri, ili Ramadhani ikija ikukute ukiwa katika hali iliyokuwa nzuri, moyo wako umetulia, lakini pia na hata akili yako imekaa madhubuti kwa kujiandaa kutenda yale yote ambayo yaliyokuwa ya kheri. Waswahili wanasema maagano mchanga mkavu, baharini tunakwenda kuvua. Tuanze huku kwanza kabla hatujaingia katika bahari. Bahari yenyewe ni nini? Bahari ni katika mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Lakini kabla hatujaingia katika Ramadhani, tuanze kutengeneza mambo mazuri huku nchi kavu, ambao ndani ya mwezi wa Rajab, mwezi wa Shaabani, ili tukiingia katika bahari ya mwezi wa Ramadhani tunaingia kwa salama na amani, na tutavua vitu vilivyokuwa vingi. Utavua jodari, utavua tasi, utavua kila samaki unamjua ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na Mwenyezi Mungu atuongoze. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakukumbusha zaidi katika maelezo yaliyokuwa muhimu sana. Siku moja Mtume aliulizwa na sahaba. Yule sahaba alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kumsikia Mtume anasema, unsuru akhaka dhaliman au madhuluma, mnusuru ndugu yako aliyedhulumu au aliyodhulumiwa. Wakamuuliza, kaifa ansuru ya Rasulullah, vipi nitamnusuru ndugu yangu aliyodhulumiwa au kadhulumu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, fanya kitu kimoja, yani kule kumzuia tu umemnusuru. Ukimnusuru ndugu yako maana yake ni kumzuia. Ndio maana leo hii tunaambizana fala tadhlimu fihinna anfusakum, tusifanye dhulma ya kudhulumu nafsi zetu. Ndio hizi maanake zitakuja kutugharimu.
Leo hii tunapokumbushana kuhusiana na mwezi wa Rajab, lakini pia tunapokumbushana kuhusiana na mwenendo wa Qur'ani unatuambia nini, lengo na makusudio, isije ikafika wakati ndugu yangu ukaanza kuumia na kujuta, kwa sababu wakati unaondoka na siku zinaisha, na mwezi wa Rajab huu ni mwezi mtukufu unaondoka. Ndugu yangu, umetenda nini katika mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab mpaka leo? Je, umetasaddaq, umetoa sadaka yoyote? Lakini je, umepata kufunga hata siku moja? Kwa sababu kuna masiku meupe yanakuja hayo katikati. Umepata kufunga ndugu yangu? Lakini pia je, umeenda kuwatembelea wagonjwa? Lakini pia je, umeenda kuwatembelea watoto yatima? Je, umejenga msikiti? Kama umesikia sehemu kuna msikiti unajengwa, umetoa sadaka na wewe? Au je, kuna madrasa inahitaji majuzu, inahitaji misafu, inahitaji vikalio. Je, ndugu yangu umepeleka? Lengo na makusudio kule kupeleka ni kufuta haya yote ambayo tulikuwa tumeyatenda katika miezi hii. Sasa ndani ya mwezi wa Rajab tunajiandaa uzuri ili Shaabani ikija na Ramadhani ikija tunajikuta tuko salama na amani. Ndugu zangu, tunusuriane. Ndugu zanguni, mnusuru ndugu yako. Ukiwa una uwezo wa kumwambia, mwambie ndugu yangu. Unsuru akhaka dhaliman au madhuluma, mnusuru ndugu yako aliyedhulumu au amedhulumiwa. Ukimuona ndugu yako ana uwezo, ana nafasi, lakini kazi yake ndo kufanya matendo machafu. Yani kuna mtu ana mali, lakini ile mali yake anaifanya katika mambo mabaya, mambo machafu. Wewe kama rafiki, wewe kama ndugu, hebu mnusuru, mnasihi, mpe nusura, mkataze katika hilo, mwambie jambo gani la kheri anatakiwa alifanye, ili jambo la kheri hilo limpe faida kubwa yeye, lakini pia na wewe ambaye uliokuwa sababu ya kumsababisha huyo kukaa katika jambo hilo, ndugu yangu, utakaa katika mfumo uliokuwa mzuri. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, tukimbie haraka, yani tufanye haraka katika kutafuta msamaha wa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wa jannatin arduha ka'ardi samai wal ardi, na pepo unavyoiona pepo ni kana kwamba mbingu na ardhi, mbingu zilizokuwa saba na ardhi zilizokuwa saba, ndio mapana ya pepo ndugu yangu. Lakini hayo yote uiddat lilladhina amanu billahi wa rusuli, wameahidiwa kwa maana watakaoingia katika pepo hiyo ni wale ambao wote walimuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia warusuli, na kuamini mitume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hilo dhalika fadlullah yutihi man yasha, hizo ndiyo fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala, huo ndio utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah tabaraka wa Ta'ala ndiyo mbora wa fadhila, ndiyo mbora wa utukufu, ndiyo mbora wa kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi na wewe katika kusikia maneno na kuyafanyia kazi. Lakini pia tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee pale ambapo tulipokuwa tumekosea katika makosa ya kibinadamu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitulize mioyo yetu na aipe imani iliyokuwa thabit. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamee wazazi wetu waliotangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu awape kauli thabit. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahafifie adhabu ya kabur. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba aipe amani nchi yetu ya Tanzania, na Allah tabaraka wa taala atukinge na maradhi, atukinge na kila kile ambacho kilichokuwa kibaya. Allah tabaraka wa taala yeye ni mkwasi. Allah subhanahu wa taala ndio ambaye anaweza kufanya kile ambacho mwanadamu hawezi, isipokuwa Allah tabaraka wa taala anaweza kufanya. Na tunaamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala atatufanzia yale yote ambayo iliyokuwa kheri. Lakini kubwa, ndugu yangu, usiache kutenda matendo ya kheri. Tenda matendo ya kheri yanayomridhia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa karibu na sisi na atatukubalia yale ambayo sisi tunamuomba. Kutenda matendo mabaya kutatusababishia sisi kuwa mbali na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, alafu kile ambacho tunachomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itafikia wakati kitachelewa, kumbe sababu ni mimi na wewe. Tutumie mwezi wa Rajab katika kutenda matendo mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuongoze katika njia ya haki. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.